الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، نختم اليوم إن شاء الله تعالى كتاب الصيام. Leo insha Allah taala tunataraji kuhitimisha sehemu ya nne ya kitabu hiki Al-Fiqh Al-Muyassar, ambapo ulikuwa ni mlango unaozungumzia masala mazima ya funga. Chini ya mlango huo tulikuwa na milango mitano. Kwa hiyo leo insha Allah taala tunauanza mlango wa tano ambao ni mlango wa mwisho kwenye kitabu Siyam. Qala al-babu al-khamis fi al-i'tikaf. Mlango wa tano ni kuhusiana na i'tikaf. Msamiati wa itikafu si msamiati mgeni kwenye masikio yetu, na mara nyingi unapowadia mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasa kwenye kumi la mwisho, inakuwa ni kipindi cha Waislamu kuhimizana juu ya ibada hii ya i'tikaf. Na ili usibaki kuwa ni msamiati tu kama msamiati, mlango huu unachukua umuhimu kwa sababu utabainisha mambo kadha wa kadha yanayohusiana na ibada hii ya al-i'tikaf. Nabda musta'inina billah. Qala wa fihi masail. Na chini ya mlango huu wa itikafu kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, taarifu al-i'tikafi wa hukmuhu, maana ya i'tikaf na hukmu ya i'tikaf. I'tikafu nini na hukmu yake ni ipi? Kwa hiyo chini ya kipengele cha kwanza kuna nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ni kujua i'tikaf ni nini hasa kisheria, na nukta ya pili hukmu ya i'tikaf. Qala ta'rifuhu, tuanze na nukta ya kwanza kwenye kipengele cha kwanza, ta'rifuhu, maana i'tikaf, utambulisho na definition. Qala al-i'tikafu fi al-lugha luzumu ash-shay'i wa habsu an-nafsi alayhi. I'tikaf, neno i'tikafu kwenye lugha ya Kiarabu, luzumu shay ni kulazimiana na kitu, wa habsu nafsi alayhi, na kuifungamanisha nafsi na kitu hicho. Luzumu shay, kulazimiana na kitu, wa habsu nafsi alayhi, na kuilazimisha nafsi juu ya kitu hicho, kuifungamanisha nafsi na kitu hicho. Hii ndiyo maana ya itikaf kilugha, kulazimiana na kitu. Kwa hiyo hata anayelazimiana na ibada yuko kwenye itikafu, anayelazimiana na shari yuko kwenye itikafu ya shari hiyo, madamu amelazimiana na hiyo shari kilugha. Na ukirudi ndani ya Qur'an limetumika neno hili kwa maana hiyo, hata katika mambo ya batil, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Nabiullah Ibrahim aliwauliza watu wake kwamba yana nini haya masanamu ambayo mmezilazimisha nafsi zenu kwenye kuyaabudu? Likatumika neno al-i'tikaf. Huu ni upande wa kilugha, na upande ambao unatuhusu sana ni upande wa kisheria. Qala wa fi shar'i, na i'tikafu katika maana ya kisheria, luzumu almuslimi almumayyiz masjidan li ta'ati llahi azza wa jalla, ni muislam mwenye utambuzi kulazimiana na msikiti, kubaki msikitini kwa nia ya kumtii Allah azza wa jalla. Tutakuja kuona tutakapozungumzia kipengele cha muda wa i'tikaf. Kama hapa maana ya i'tikaf ni muislamu kulazimiana na msikiti, muislamu mwenye utambuzi anayetambua Kulazimiana na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla. Na misikitini tunaingia kwa malengo mbalimbali. Tumeingia kama hivi kwa ajili ya darsa. Je, hii nayo pia ni itikafu kwa sababu tumelazimiana na msikiti? Tunaingia kwa ajili ya as-sala, hiyo nayo pia ni itikafu. Au mtu anaweza kupanua nia yake kwamba hivi sasa niko kwenye darsa, lakini pia nia yangu ni itikafu, ili nipate yote mawili. Au unapoingia kuswali, hivi sasa naingia kuswali, lakini pia nanuia i'tikaf, inafaa. Tutakuja kuliona hili kwenye kipengele cha muda, yani muda gani ukikaa msikitini unaweza kunuia i'tikaf, ili ukaaji wako ikiwa chini ya muda huo, bimaana nia i'tikafu itakuwa si sahihi. Almuhim, i'tikaf maana yake ni Muislamu almumayyiz, mwenye utambuzi. Na almumayyiz ni ule mtu aliyefikia umri wa kujua mambo, hata kama hajabaligh. Akiulizwa anaweza kujibu jawabu sahihi, ukimsemesha anakuelewa, ukimwagiza anaelewa maagizo. Huyu anaitwa almumayyiz. Na hakuna umri maalum, japo ghaliban inakuwa ni miaka 7, lakini kuna watoto miaka 4 anajitambua vizuri kabisa, unamtuma anaelewa, unamuuliza anajibu vizuri. Kwa hiyo Muislam mwenye sifa hii anapolazimiana na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla kwa nia ya i'tikaf, huyu anahesabika kuwa yuko kwenye i'tikaf. Kwa hiyo hapa kuna vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, kulazimiana na msikiti. Huyu anayelazimiana na msikiti awe Muislamu ambaye ana utambuzi wa mambo na tamyizi ya mambo, na anakaa msikitini kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla. Kwa hiyo takriban kuna vipengele kama vinne hapa ili ukaaji wako msikitini uwe ni itikafu. Kwanza ni kukaa msikitini kwenyewe. Anayekaa msikitini awe ana sifa mbili, almuslim almumayyiz, ni Muislamu ambaye ana upembuzi na utambuzi wa mambo, na nia yake pia iwe ni kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla. Hukmuhu, nini hukmu ya itikaf? Hukmu ya itikaf min haythu aljumla, kwa ujumla. Qala wa huwa sunnatun wa qurbatun ila Allah ta'ala. Itikafu ni sunna na ni ibada ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Hukmu ya ujumla ni sunna. Inaweza kuwa wajib, lakini inakuwa wajibu wakati gani tutakuja kuona. Lakini hukumu yake kiasli ni sunna na ni ibada ambayo mtu anaweza kuifanya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Na tunaposema hukumu yake ni sunna, bi maana atakayeifanya anapata fadhila na anapata thawabu, atakayeacha halaumiki, atakosa tu zile fadhila za itikaf, lakini hataingia kwenye dhambi kwa sababu ameacha i'tikaf. Liqaulihi azza wa jalla, kwa maneno yake Allah azza wa jalla aliposema, antahira baitiya lit-taifina wal-aakifina war-ruk'i sujud. Aya hii ipo katika Suratul Baqara aya nambari 125. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Allah anasema waahidna ila Ibrahima wa Ismaila, tukachukua ahadi tukatoa amri kwa Ibrahim na Ismail, an tahhira baitiya, kuwa waitahirishe, waitakase, waisafishe nyumba yangu ambayo ni Al-Kaaba, waijenge kwa msingi wa tauhidi na taa, watoe masanamu yaliyomo ndani yake, waitahirishe kwa maana pia iwe safi. Maana zote za usafi zinaingia, kuanzia usafi wa nia kwenye kujenga, usafi wa jengo lenyewe kusiwe kunafanyika ushirikina ndani mwe, lakini pia usafi wa kimazingira. Haya yote yanabebwa na neno tahara. Antahira baitia, tumewaagiza na kuwaamuru waisafishe, waitahirishe nyumba yangu. Allah ameita Al-Kaaba nyumba yake kuonyesha hadhi na heshima nyumba hiyo. Kwa ajili ya kina nani? Litaifina, wale wanaofanya tawaf, walakifina, na wakao itikafu, warukai sujud, na wale wenye kuswali. Ili ibada zote hizi zikifanyika zifanyike sehemu ambayo ni tahara, imejengwa kwa msingi wa tauhidi, hakuna masanamu ndani mwe, Lakini pia usafi wake unazingatiwa, na mpaka leo yote haya yanachungwa kwenye Al-Kaaba. Usafi wa Al-Kaaba mashallah unafanyika kuanzia zama zile za Mtume alayhi salatu wassalam, mwaka wa 8 alipoukomboa mji wa Makka, aliitahirisha Al-Kaaba, akatoa masanamu yote ili ibaki kwenye msingi wake wa tauhidi. Lakini pia usafi wenyewe, kuna manukato maalum yanapakwa kwenye ule ukuta wa Al-Kaaba wakati wa kuisafisha Al-Kaaba. Na hii pia ni fursa, si kila mmoja anaipata. Zile kuta za Al-Kaaba zinapakwa manukato ndani na nje. Kwa hiyo almuhim katika yale ambayo yanafanyika maeneo ya msikiti huo ni pamoja na al-i'tikaf, kuonyesha kwamba hili ni katika ibada kama ilivyo kufanya tawaf, kama ilivyo kuswali, kufanya i'tikafu pia ni katika ibada zinazofanyika misikitini, ikiwa ni pamoja na al-Masjidul Haram. Qala wa hadhihi al-ayatu dalilun, na aya hii ni dalili ala mashru'iyatihi, juu ya usheria wa i'tikaf, hatta fil umami sabiqa, hata katika nyumati zilizotangulia. Agizo hili anapewa Ibrahim na Ismail wakati huo, itahirisheni nyumba yangu kwa ajili ya watu wafanyao ibada, ikiwa ni pamoja na wale wanaofanya itikafu. Kumbe itikafu ni ibada ya zama na zama. Wa kaulihi ta'ala, lakini pia ushahidi mwingine juu ya ibada hii ni maneno ya Allah azza wa jalla, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wala tubashiruhunna, msiwaendee wake zenu, wa antum aakifuna fil masajid, ili hali mko itikafu misikitini. Msiwaendee wake zenu, msikutane na wake zenu ikiwa mko itikafu misikitini, kuonyesha kwamba itikafu ni ibada na mahala pake inapofanyika ni misikitini. Ushahidi mwingine juu ya usheria wa itikaf, qala wa an Aisha radhiyallahu anha, inasimuliwa na Bi Aisha radhi za Allah zimfikie, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa mtume alayhi salatu wassalam, kana alikuwa ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadana, anakaa itikafu 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allah, na ulikuwa ni utaratibu wake mpaka Allah alipomfisha. Bwana Mtume alikuwa anakaa itikafu 10 la mwisho, na asili mwanzo alikaa itikafu 10 la kwanza, akakaa 10 la pili, alafu akawaambia watu, nimeonyeshwa usiku wa Lailatul Qadri upo kwenye 10 la mwisho, hivyo anayetaka kukaa itikafu akae 10 la mwisho. Wakajitokeza baadhi ya Waislamu wakakaa itikafu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ikawa ndio utaratibu wake itikafu, anakaa 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala wa ajma'a almuslimuna, lakini wameafikiana Waislamu ala mashru'iyatihi, juu ya usheria wake, kwamba itikafu ni katika mambo ya kisheria, wa annahu sunna, na wameafikiana Waislamu kwamba itikafu ni sunna. La yajibu ala almar'i, itikafu haiwezi kuwa wajib au lazima kwa mtu, illa an yujibahu ala nafsihi, isipokuwa pale atakapoiwajibisha juu ya nafsi yake. Kivipi? Kaan yandhurahu, kama vile kuiwekea nadhiri. Unaweza kuweka nadhiri ukahusisha ibada ya itikafu, kama jambo langu fulani likifaulu nitakaa itikafu msikiti huu siku 3. Likitimia hilo jambo, wajibu kutekeleza hiyo nadhiri yako. Hapo hakuna khiari, ni wajibu kutekeleza hiyo nadhiri yako. Qala fathabata sunniyatu al-i'tikafi wa mashru'iyatuhu, hivyo basi inathibiti kuwa itikafu ni sunna na ni jambo la kisheria, bilkitabi, kwa mujibu wa Qur'an, aya tumezisoma, wasunnati, na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama tulivyoona hadithi ya Bi Aisha na zipo hadithi nyingine mbalimbali, wal ijma'i, na makubaliano ya wanazuoni. Na Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza haya makubaliano, qala wa ajma'u ala anna al-i'tikafa sunna.
Na wameafikiana wanazuoni kuwa itikaf ni sunna. Tutasoma mlango wa itikafu mpaka mwisho, lakini kuna kipengele hatutakiona, fadhila za itikafu. Yani anayekaa itikafu anapata nini? Hakuna hadithi sahihi hata moja inayoeleza fadhila za itikafu. Haina maana haina fadhila, fadhila zitakuwepo, ni ibada, ni sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ambacho hakipo ni ile kwamba ukifanya hii unapata hii, hiyo hamna. Thawabu tunaamini zipo, tunaamini zipo jumlatan, thawabu zipo. Lakini je, kuna hadithi sahihi maalum inayoeleza labda mtu anayekaa itikafu malipo yake ni 1, 2, 3? Hakuna hadithi sahihi. Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala aliwahi kuulizwa, taarifu fi fadli al-i'tikafi shay'an? Ameeleza hii athar Abu Daud fi masailihi. Unajua hadithi yoyote inayoelezea fadhila za itikaf? Alimamu Ahmad ibn Hanbal anaulizwa, akasema alayhi rahmatullahi ta'ala, la illa shay'an dhaifan, isipokuwa hadithi dhaifu. Hakuna hadithi sahihi inayoeleza fadhila za itikaf. Hili ni angalizo, ili unaweza ukasikia baadaye kwamba atakayekaa itikafu anapata 1, 2, 3 kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Hakuna. Zipo anayekaa itikafu sijui siku moja kama vile kafanya umra, anayekaa itikafu sijui kipindi hiki kama vile anayefanya hija mbili, lakini zote hizi si hadithi sahihi. Lakini tunaamini kwamba itikafu ni ibada na ina ujira na thawabu na malipo mbele ya Allah Azza wa Jalla, na inatosha Muislamu kuchangamkia fursa ya itikafu kwa kule kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo. Almas'ala thania, kipengele cha pili chini ya mlango wa al-i'tikaf, shurutul i'tikaf, masharti sasa ya itikaf. Yakipatikana haya, ruhusa kufanya itikaf, umekamilisha vigezo na masharti. Qala al-i'tikafu ibada, itikaf ni ibada, laha shurutun la tasihu illa biha, ibada hii ina masharti, haiwezi kuwa sahihi isipokuwa yanapopatikana haya masharti. Wahia, nayo sharti la kwanza, an yakuna almu'takifu musliman mumayyizan aqila, anayekaa itikaf awe na sifa tatu: awe muislam, mumayyiz na mwenye akili timamu. Awe muislam mwenye tamyiz na mwenye akili timamu. Inawezekana akawa muislam mumayyiz lakini mwenda wazimu. Inawezekana akawa mumayyiz ni aqil lakini si muislam. Kwa hiyo masharti yote haya yawepo. Kipengele cha kwanza hiki, anayekaa itikaf awe muislam mwenye tamyiz mwenye akili. Qala fala yasihu al-i'tikafu min al-kafiri, itikaf si sahihi kufanya na kafiri, wala almajnuni, wala mwenda wazimu, wala sabiyi ghairi almumayyiz, wala mtoto mdogo ambaye hajafikia tamyiz. Qala amma albulugh wadhukuriya, ama kubalighe na jinsia kwamba mwanamme, fala yushtaratani, si sharti kubalighe, si sharti, lakini sharti kuwa mumayyiz. Na bulugh na tamyiz ni vitu viwili tofauti. Hakuna katoto, kuna aka kadogo aka akajafikia tamyiz. Unaitwa nani? Inawezekana hata akajaelewa swali, haka akajafikia tamyiz. Lakini kingekuwa na miaka 4 5 hivi, kana mingapi? Mitatu. Bado kadogo. Una miaka mingapi? Tunaona anavuta kumbukumbu. Mitano hujafika bana, acha maskhara. Tayib. Qala amma albulugh wadhukuriya, ama kubaligh na kuwa mwanamme, fala yushtaratani, si sharti. Bimaana mtoto mdogo ambaye ni mumayyiz, ruhusa kukaa itikaf. Unaweza ukajiuliza kama hajabaligh huyu itikaf ya nini? Taban hajakalifishwa shar'an, lakini hajakatazwa kufanya khairi. Na mtoto mdogo anapofanya khairi anaandikiwa thawabu, na mzazi wake mlezi wake pia ambaye ni sababu ya huyo mtoto kufanya khairi pia anaandikiwa thawabu. Ila akifanya maasi ya mtoto mdogo haandikiwi madhambi. Hii ni ofa itokayo kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo unapoweza kusuhubiana na mwanao kwenye mambo ya khairi, hata kama hajabaligh, madam ni mumayyiz, Ni kheri kwake, ni kheri pia kwako. Sema huyu bado mdogo, hapana. Ndio maana Mtume hata kwenye swala akatuambia muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in. Kweli kuna hikma ya kuwazoesha, lakini pia kuna thawabu. Mtoto anaposwali na wewe unapata mzazi. Qala fayasihu al-i'tikafu min ghairi al-baligh idha kana mumayyizan wa kadhalika min al-untha. Itikafu ni sahihi hata kwa mtoto ambaye hajabaligh, madamu tu ni mumayyiz, ana utambuzi wa mambo, upambanuzi wa mambo. Wakadhalika min al-untha, vile vile itikafu ni sahihi kufanywa na mtu mke, mwanamke. Sharti la kwanza ile, hayo Muislamu mumayyiz aqil. Sharti la pili an-niyya, nia, kwamba sasa niko msikitini itikafu. Na tunaposema nia haina maana kutamka kwamba nawaitu sunnata al-i'tikafi fi hadha al-masjidi lillahi ta'ala, khalas, hapana. An-niyya mahalluha huku alqalbu. Hii ibara tumeizoea, an-niyatu mahalluha alqalbu wat-talaffudhu biha bid'a. Na watu mara nyingine huchanganya kwamba mbona mahujaji wanatamka nia zao, ile sio nia ile. Labbaik allahumma hajjan, labbaik allahumma umra, ile sio nia. Nia ni ile azimio ulilonalo moyoni kwamba unaenda kufanya nini. Hivi uko Dar es Salaam unaingia kwenye ndege, hujui unaenda wapi na kufanya nini. Mpaka muda huo tuseme huna nia, yale maneno yawe ndio nia. Ile ni talbia, labbaika allahumma umra au hajjan. Kwa hiyo sharti la pili an-nia. Na nia ndiyo katika vitu vinavyofarikisha na kutofautisha kati ya ibada na ibada, kwamba upo msikitini, nia yako ndiyo kifurushi chako. Nia yako ni nini? Nia yangu nimekaa tu nasoma, khalas, utalipwa kwa nia hiyo. Lakini nia yangu nipo msikitini nasoma, niko pia itikafu, utalipwa kwa nia hiyo. Kwa hiyo kadri unavyoitanua nia ndivyo unavyotanua katika thawabu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Qala fayanwi almu'takifu luzuma mu'takifihi au mu'takafihi, anaifanya itikaf anuie kulazimiana na sehemu yake ya itikafu ambayo ni msikiti, qurbatan wa ta'abbudan lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya kujikurubisha na kumwabudu Allah azza wa jalla. Kipengele cha nia hiki kiko wazi, na hapa tumekaa sasa hivi msikitini tunasikiliza darsa, lakini pia tuboreshe nia, iwe tunasikiliza darsa tupate kheri, na tuwe pia ndani mwe tunasubiri salat al-isha. Sawa sawa, tusichangane sasa hivi itikafu mpaka tuje tujue muda mdogo wa itikafu ni kiasi gani, lakini tunaweza kutanua nia yetu hivi sasa kwamba nipo msikitini nasikiliza darsa, lakini pia nipo msikitini nasubiri salat al-isha. Wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara as-salah, na Mtume anasema mmoja wenu anazingatiwa yuko ndani ya swala, yani analipwa kama vile yuko ndani ya swala madamu amekaa msikitini anasubiri nini? Anasubiri swala. Kwa hiyo hii ni khairi nyingine, tusipoteze, tunenepeshe nia zetu. Sharti la tatu ili itikafu iwe sahihi, ayakuna li'tikafu fi masjidin, itikafu lazima ifanyike msikitini. Tutakuja kuona ni msikiti gani kwenye kipengele kinachofuata. Lakini sharti la tatu, an yakuna al-i'tikafu fi masjidin, itikafu lazima ifanyike msikitini. Liqaulihi ta'ala fala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, msiwaendee wake zenu mkiwa mko itikafu wapi? Misikitini. Bi maana sehemu nyingine unaweza kukaa kwa nia ya itikafu, lakini sio hii itikafu ya kisheria, sababu kuamua tu kulazimiana na kitu ni itikafu, lakini itikafu ya kisheria fil masajidi. Walifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam haythu kana ya'takifu fil masjidi. Lakini pia sharti hili la kuwa itikafu ifanyike msikitini zaidi ya aya inavyoelekeza, lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo, anakaa itikafu msikitini au msikitini.
Walam yunqal anhu annahu i'takafa fi ghairihi, na wala haijapokewa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kukaa itikaf nje ya msikiti, sehemu tofauti na msikiti. Sharti la nne ni kubainisha aina ya msikiti. Qala an yakuna almasjidu alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi salatu aljamaa, uwe ule msikiti ambao wanakaa itikafu unaswaliwa jamaa. Taban hadha fi haqqi rijali, hii ni kwa wanaume. Msikiti wenye sifa hii unaoswaliwa jamaa na Ijumaa, hii ni kwa wanaume. Kwa wanawake msikiti wowote, msikiti wowote, kwa sababu isipokuwa msikiti wa nyumbani kwake. Mwanamke anakaa itikafu msikiti wowote isipokuwa msikiti wa nyumbani kwake. Mnaujua msikiti wa nyumbani kwake? Tuondoe basi neno msikiti. Anakaa itikafu kokote isipokuwa nyumbani kwake, sababu mwanamke swala bora kwake kuswali ni nyumbani kwake kuliko msikitini. Kwa hiyo huo unaitwa msikiti wa nyumbani kwake, pale anaposwalia ndio msikiti wake. Itikafu haruhusiwi kukaa huko, hata kama kuswali kawaida nyumbani kwake ni bora kuliko msikitini, lakini kwenye itikafu lazima aende wapi? Msikitini. Na kwake jamaa sio sharti, sawa sawa. Kwa hiyo anaweza akaswali msikiti wowote au akakaa itikafu msikiti wowote, hata kama hapaswali jamaa akaswali tu mwenyewe, lakini akikaa itikafu msikiti unaoswaliwa jamaa ni aula zaidi. Qala wadhalika idha kanat muddatu al-i'tikafi tatakhallaluha salatun mafruḍa, na sharti hili kwamba lazima msikiti huo unaswaliwa jamaa ni pale ambapo muda wa itikaf patapita ndani yake swala ya fardh. Kama tuseme ni muda ambao ndani yake hakuna swala, sio sharti pia, labda baada ya isha mpaka saa 10 kwa mfano, itikafu yako baada ya isha mpaka saa 10 hakuna swala ya fardhi hapo, unaweza ukakaa msikiti wowote kwa mfano. Tunaelewana? Qala wa kana almu'takifu mimman tajibu alayhi aljamaa, na akawa pia yule anayekaa itikaf ni mtu ambaye kuswali jamaa kwake ni wajibu, kwa maana mwanamme aliyebaligh. Qala lianna al-i'tikafa fi masjidin la tuqamu fihi salatu aljamaa yaqtadi tarka aljamaa wa hiya wajibatun alayhi, kwa sababu kuswali msikiti ambao hauswaliwi jamaa, hii itapelekea huyu mtu kuacha jamaa, ili hali jamaa kwake ni wajibu. Asipoacha itabidi atoke. Qala au tikraru khuruji almu'takif kulla waqtin, au itamlazimu kila muda wa swala atoke akaswali jamaa msikiti mwingine. Qala wa hadha yunafi almaqsuda min al-i'tikaf, na hii inapingana na kusudio la itikaf, maana kule kubaki msikitini kutakuwa hakupo sasa, toka toka zitakuwa nyingi. Qala amma almar'atu, kipengele cha mwanamke kimekuja. Ama mwanamke fayasihu i'tikafuha fi kulli masjidin sawaan uqimat fihi aljamaa am la, kwa mwanamke itikafu kwake ni sahihi msikiti wowote, sawa sawa kuna swaliwa jamaa au hakuswaliwi, isipokuwa msikiti wa nyumbani kwake. Hadha idha lam yatarattab ala i'tikafiha fitna, lakini itikafu ya mwanamke ruhusa pale ambapo kukaa kwake itikafu kutakuwa hakuleti fitna. Ukawaona vijana wa usafi kila saa wamezunguka lile hema, kama ana kihema chake ndani ya msikiti, vijana wa usafi wanachezea pale, hii itakuwa haijakaa sawa. Lakini panapokuwa na usalama, hakuna fitna, khalas, anaruhusiwa mwanamke kwa idhni ya mumewe au wali wake kwa lugha nyingine. Qala fa in tarattaba ala dhalika fitnatun muni'at, lakini kama patahofiwa fitna, mwanamke atazuiwa. Na Mtume alishawahi kuwazuia wake zake kukaa itikafu, japo fitna wakati huo haikuwa hii fitna ya mabarobaro, ilikuwa ni fitna ya nia na ikhlas. Alikaa itikafu, Bi Hafsa akamwambia Aisha, hebu kaongee na Mtume muombe ruhusa na wewe ukae kama atakubali. Bi Aisha akaenda kumuomba ruhusa Mtume Ramadhani hiyo, naomba na mimi nikae itikafu. Bwana Mtume akamwambia sawa, weka hema lako. Akaja Hafsa tena, akaja Zainab. Mtume anatoka anaona vihema vinne viko vya wake zake pale, akasema nyinyi kweli mnamkusudia Allah kwenye hili au ni wivu tu?
Albirra turidna, mnakusudia kweli wema? Bwana Mtume akasema ngoeni haya mahema, hakuna itikafu na mimi naondoka kwenye itikafu. Mnaleta wivu mpaka kwenye ibada. Akaghairisha ile itikafu akaja kukaa Shawwal, kama vile qadaan analipa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa ilichelewa fitna ya ikhlas, na neno fitna ni neno pana. Kwa hiyo inapochelewa tu fitna katika dini, basi mwanamke atazuiwa kufanya itikafu. Qala wal afdalu an yakuna al masjidu alladhi yu'takafu fihi tuqamu fihi aljum'a, na bora zaidi ule uwe msikiti, yani msikiti ambao mtu anafanyia itikafu pawe panaswaliwa Ijumaa, ni bora zaidi. Qala lakin dhalika laysa shartan lilitikaf, lakini hii si sharti, isipokuwa ni bora. Sharti ni jamaa. Kwenye kipengele hiki watunzi wa kitabu hiki wamekhitari kauli hii kwamba itikafu inafaa kila msikiti, sharti tu msikiti huo unaswaliwa jamaa. Kwa ina maana misikiti ya humu mwetu yote hii tunayoswali jamaa ni sehemu ya itikafu. Ipo kauli ya baadhi ya wanazuoni wanasema itikafu ni misikiti mitatu tu. Nafikiri ni hadithi inaegemezwa kwa Hudhaifa kwamba hakuna itikafu isipokuwa misikiti, la itikafa illa fil masajidi thalatha, hakuna itikafu isipokuwa misikiti mitatu, al-Masjid al-Haram wal-Masjid an-Nabawi wal-Masjid al-Aqsa. Ile misikiti ambayo Mtume kasema hapafungwi safari kwenda msikiti fulani kwa ajili ya kutafuta fadhila isipokuwa hii misikiti mitatu. Hii kauli baadhi ya wanazuoni wameipa nguvu, lakini jumhuri wanasema Mtume aliposema haya maneno kama yatakuwa sahihi ni maneno ya Mtume, sababu inawezekana yakawa ni maneno ya huyo sahaba, ambapo baadhi ya masahaba wenzake pia walipingana naye kama vile Abdullah ibn Mas'ud. Wanasema kama yatakuwa ni maneno ya Mtume au hata yakibaki ni maneno ya huyu sahaba, maana yake itakuwa ni hivi: hakuna itikafu yenye fadhila kubwa kushinda itikafu iliyofanywa kwenye hii misikiti mitatu. Number 1 al-Masjid al-Haram, number 2 al-Masjid an-Nabawi, number 3 al-Masjid al-Aqsa. Hii misikiti yetu mengine unapata fadhila za itikafu, lakini ni tofauti unapofanya kwenye misikiti hiyo. Kwa hiyo wale walioshikamana na kauli hii kwamba sharti pawe panaswaliwa jamaa, wanasema kauli hii au hadithi hii kama itakuwa sahihi ni kuonyesha itikafu iliyokamilika zaidi kwenye fadhila, wala si kupinga itikafu zinazofanyika misikiti mingine. Kwa hiyo ni swala ambalo lina ikhtilafu, lakini kauli ya wanazuoni walio wengi ni hii ambayo imeandikwa hapa kwamba sharti la kuzingatia kwenye msikiti pawe panaswaliwa jamaa, pakiwa panaswaliwa na Ijumaa pia fadhalika khair. Sharti la tano, at-taharatu min al-hadath al-akbari, anayekaa itikaf awe amejitahirisha kutokana na hadathi kubwa. Fala yasihu itikafu al-junub, si sahihi mtu mwenye janaba kukaa itikafu. Lakini ukitokwa na ukisibiwa na janaba kwa kuota mfano wake, unakwenda kujitahirisha, unaendelea na itikafu yako. Qala wala alhaid wala nufasa, wala itikaf si sahihi kwa mwanamke aliye kwenye period au aliyejifungua akawa anatokwa na nifasi. Lakini hivi havina maana kwamba vinabatilisha itikafu yako huko nyuma. Mfano mwanamke akiingia kwenye period au akijifungua akiwa yuko itikafu, kama muda bado unamtosha, ina maana atatoka msikitini asubiri mpaka atahirike, akiamua kurudi anarudi. Kama muda aliyokusudia utakuwa umeisha, hizo siku kadhaa alizokaa nyuma, itikafu yake ni sahihi na atalipwa kwa hilo. Ama kwa mtu mwenye janaba, amepata janaba, na hii janaba ina tafsiri, kama amekutana na mkewe anaibatilisha hii itikafu. Kwa hiyo mara nyingi tunapozungumzia janaba ni janaba labda kwa njia ya kuota, sio njia ya kujitakia. Huyu atakwenda kuoga, ataendelea na itikafu yake. Qala liadami jawazi mukthi haulai fil masjid, haitafai itikafu kwa hawa kwa sababu haifai wao kukaa msikitini, na hii ni masala mengine ambayo pia kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Almuhimu aljunub akakoge ajitahirishe, alhaid wan nufasa asiendelee tena na itikafu, arudi tu nyumbani kwake. Atakapotahirika akaamua kurudi kuendelea na itikafu fabiha wa ni'ma. Qala amma siyamu, ama kufunga. Je, kufunga ni sharti katika masharti ya itikafu? Amma siyamu, ama kufunga, Falaysa bishartin fil i'tikaf, si sharti kwenye i'tikaf. Hii kufunga inaingiaje na i'tikaf? Inaingia kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam i'tikaf zake alikuwa anakaa Ramadhani, ndio asili. Alikaa moja ya Shawwal qadaan, kwa ajili ya kulipa ile aliyoighairisha baada ya kuona wakezi wameanza kuvamia ibada. Lakini asili alikuwa anakaa katika mwezi wa Ramadhan, na itikafu yake ni usiku na mchana, na mwezi wa Ramadhan kuna funga ndani yake. Sasa wanazuoni wakajadili, kwa kuwa Mtume alikuwa anakaa mwezi wa Ramadhan, hii ina maana kwamba ukikaa itikafu lazima ufunge hata kama si Ramadhan. Wapo waliosema kufunga ni sharti, wapo baadhi ya wanazuoni kwa mantiki hii wakasema unapokaa itikafu hata kama si Ramadhan, madamu mchana utakuwa uko ndani ya itikafu unatakiwa aufunge. Lakini hawa wakakhitari, na huenda ikawa ndio kauli sahihi kwamba ama siyamu, ama kufunga, falaisa bishartin fil itikaf, si sharti kwenye itikaf. Itikaf ni ibada na kufunga pia ni ibada inajitegemea, na kila kimoja kinaweza kwenda bila ya mwenzake. Wengi hatukai itikaf na tunatoboa mwezi wa Ramadhani, na wapo baadhi wanakaa itikaf. Kwa hiyo huwezi ukasema itikaf ni batil kwa sababu hujafunga, au funga ni batil kwa sababu hujakaa itikaf. Qala lima ruwiya an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, lakini ushahidi unaonyesha kuwa kufunga si sharti ni yale masimulizi kutoka kwa Ibn Umar, radhi za Allah zimfikie yeye na babie, kuwa Umar ibn al-Khattab qala, aliwahi kusema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni nadhartu fil jahiliyati an a'takifa laylatan fil masjidil haram, mimi nimeweka nadhiri zama hizo kabla sijaslimu kwamba nitakaa itikafu usiku mmoja al-Masjidil Haram. Ni nadhiri aliyeweka kabla ya Uislamu, na madamu ni nadhiri ya kheri, bwana mtume akamwambia endelea. Ingekuwa ya shari ingekatazwa, sababu utaratibu kwenye nadhiri ikiwa ya kheri unaendelea nayo hata kama uliweka zamani, labda kabla hujaslimu, kama wewe ni wa kuslimu. Kama ni ya shari unatakiwa ustop. Man nadhara an yuti'a Allah falyuti' wa man nadhara an ya'siyahu fala ya'si. Maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, atakayeweka nadhiri ya kumtii Allah aendelee, atakayeweka nadhiri ya kumwasi asimwasi. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab alimfuata Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niliwahi kuweka nadhiri kabla ya kuslimu kuwa nitakaa itikafu usiku mmoja fil Masjidil Haram. Faqala, bwana Mtume akamwambia, aufi binadhirika, tekeleza nadhiri yako. Qala falau kana as-sawmu shartan, lau kufunga ingelikuwa ni sharti, lama sahha itikafuhu fil layl, itikafu ya Umar ibn al-Khattab usiku isingekuwa sahihi, kwa sababu usiku hakuna kufunga, ndivyo ama sivyo? Lakini bwana Mtume akamwambia kaa itikafu pamoja na kuwa ni usiku. Qala li'annahu la siyama fihi ay fi al-layli, kwa sababu hakuna funga ndani ya usiku, funga ni mchana. Sasa wale waliosema kufunga ni sharti, sio kwamba hii hadithi hawaijui, wanaijua. Sasa walichosema wao wakasema Umar ibn al-Khattab kasema laila, lakini alikusudia siku, yani yaumun wa laila, usiku na siku yake. Lakini dhahiri alhadith ni usiku kama usiku, wallahu aalam. Lakini pia hoja nyingine wanayotumia waliosema kufunga si sharti ni ile itikafu ambayo Mtume alayhi salatu wasallam alikaa Shawwal, qada'an lima fatahu min itikafi fil ashr al-awakhir min Ramadan. Wakasema haija hadithiwa kuwa Mtume alifunga kwenye itikafu hiyo kwa ajili ya itikafu, na lau ingelikuwa amefunga tuingehadithiwa kama tulivyohadithiwa itikafu yake ya Shawwal. Qala waliannahuma ibadatani munfasilatani, lakini pia hizi ni ibada mbili zinazoachana. Fala yushtaratu liihdahuma wujudu al-ukhra, haiwezi kuwa sharti kwamba ili iwe sahihi lazima na hii ifanyike. Hapana, funga inajitegemea na itikafu pia inajitegemea. Tayib, almas'ala thaniya, kipengele cha pili, cha tatu. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu. Cha pili ilikuwa ni masharti, cha kwanza itikafu yenyewe na hukumu yake. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu, zamanul itikafi wa mustahabbatuhu wa ma yubahu lilmu'takifi, Muda sasa wa itikafu, muda gani ukikaa msikitini unaweza kunuia itikafu? Qala wa mustahabbatuhu, na mambo ambayo yanapendeza kufanya na mtu aliye itikafu. Wama yubahu lilmu'takif, na yale ambayo inafaa, sio kwamba inapendeza, inafaa kufanywa na mtu aliye kwenye itikafu. Kwa hiyo hapa tuna mambo matatu. Muda wa itikafu, mambo yanayopendeza kwenye itikafu, mambo yanayofaa kwa aliye itikafu. Zamanu al-i'tikaf wa waqtuhu, muda wa itikafu na wakati wake. Qala al-mukthu fi al-masjid miqdaran min az-zaman huwa rukn al-i'tikaf. Kukaa msikitini kwa muda fulani ndio nguzo ya itikafu. Na wanasema itikafu ina nguzo hii moja, ile kukaa msikitini kwa muda maalum. Wanasema nia ni katika masharti. Qala falau lam yaqa al-mukthu fi al-masjid lam yanaqid al-i'tikaf. Kama mtu hatakaa msikitini, nia yake ya itikafu haiwezi kupita. Kama niko itikafu huko ndani ya gari yako, niko itikafu huko ndani ya nyumba yako, itikafu ndani ya ofisi yako, hapana, lazima uwe msikitini. Qala wa fi aqalli muddati al-i'tikafi khilafun baina ahli al-ilmi, na muda upi mchache wa itikafu kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Muda mchache ambao ukikaa kuanzia muda huu na kuendelea itikafu yako inakuwa sahihi. Hapa kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Tayib. Taban hawa wanaeleza tu kuna ikhtilafu, wanataja ile kauli ambayo wao wanaona kuwa ni sahihi. Lakini mimi nitangulize kabla ya kauli hii kauli nyingine. Baadhi ya wanazuoni wanasema aqallu muddati al-i'tikaf yawmun wa layla, muda mfupi wa itikafu, yani kuanzia muda huo na kuendelea unaweza kunuia itikafu kama utakaa msikitini. Chini ya muda huo huwezi kunuia itikafu. Kwa hiyo anasema muda wa chini wa itikafu, muda mdogo zaidi ni yaumun wa laila, ni siku moja, yani mchana na usiku wake, yaumun wa laila. Hawa dalili yao ikawa ni ile hadithi ya Umar ibn al-Khattab ambayo tumeisoma muda si mrefu, alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, nimeweka nadhiri fil jahiliya nikae itikafu usiku mmoja al-Masjid al-Haram. Bwana Mtume akamwambia aufi binadhrik. Wakasema hapa imetajwa laila, lakini al-maqsud minhu yaumun wa laila, siku nzima, mchana na usiku. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema laysa liman qasada as-salata fi al-masjid an yanwi al-i'tikaf muddata lubthihi, yule ambaye anakwenda msikitini tu kwa ajili ya kuswali, huyu hana nafasi ya kunuia itikafu, sababu yeye ni katika wale ambao wanaona muda wa itikafu ni yaumun wa laila. Umekwenda msikitini kwa ajili ya kuswali, nia yako iwe ni kuswali. Umekuja msikitini kwa ajili ya kusikiliza darasa kama hivi muda mfupi, nia yako iwe ni darasa. Huwezi kutumbukiza hapo nia ya itikafu, sababu bado ni muda mdogo wa chini sana huo. Na katika hoja walizozileta wanasema mfano masahaba walikuwa wanakaa msikitini kwa ajili ya kumsikiliza Mtume alayhi salatu wassalam, wanaingia msikitini kwa ajili ya kuswali, na hatujaelezwa kwamba katika nia zao ilikuwa ni pamoja na itikafu. Wakasema pia lau ingelikuwa kila unapoingia msikitini hata kwa muda mfupi unanuia itikafu, isingekuwa na maana kwamba Mtume alikaa itikafu 10 la mwisho, kwani msikitini alikuwa anaingia 10 la mwisho tu? Siku zote anaingia msikitini mara tano: alfajiri, dhuhur, asr, maghrib, isha. Kwa hiyo kama haikuelezwa kuwa Mtume alikuwa anakaa itikafu kila siku kwa nia ile ya itikafu anapoingia msikitini, ikaelezwa kwamba itikafu yake ilikuwa 10 la mwisho, ina maana si kila muda unaoingia msikitini inakuwa ni sahihi kunuia itikafu, ila Mtume angenuia na masahaba wangenuia na tungeelezwa. Lakini madamu alikuwa itikafu yake ni 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ni kuonyesha kwamba itikafu inahitaji kamuda kidogo, tofauti na short time ambayo unaingia kwa ajili ya sala au kwa ajili ya mambo mengine. Hii ni kauli moja kati ya kauli za wanazuoni, na nahisi hii inavutia kidogo. Kauli ya pili ndio ambayo wameihitari watunzi wa hiki kitabu.
Qala wasahihu, na sahihi insha Allah, kwa mujibu wa kitabu, anna waqta al-i'tikafi laysa liaqallihi haddun. Hawa wanasema muda wa itikafu hauna makadirio, kwamba ule muda mdogo hauna makadirio. Fayasihu al-i'tikafu miqdaran min az-zaman wa in qall, hivyo itikafu itakuwa ni sahihi kwa muda wote utakaokaa msikitini, hata kama utakuwa muda mdogo, yani hata huu muda tuliopo hapa. Kwa mujibu wa kauli hii ya pili ambayo ndiyo iliyokhitariwa, tunaweza kukaa pia kwa nia ya itikafu, japo kwa nilivyoshiba mimi hainivutii hii kauli, pamoja na kuwa ipo kwenye kitabu. Kama nyinyi itawavutia, hewallah, mnaweza mkanuia itikafu. Mimi haijanikaa kidogo. Ipo, tunaiheshimu. Ni kauli katika kauli za wanazuoni. Kuna shekhe mmoja hapa akikaa kwenye darasa yake lazima wanuize watu wa itikafu. Hii darasa ya baina al-maghrib wal isha, kabla ya kuanza darasa, haya jamani, itikeni na waitu watu wenye darasa na waitu sunnat al-itikafi, sunnat al-itikaf lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, alafu anaanza darasa bismillahir rahmanir rahim. Huenda madhehebu yake ni haya, lakini huku kunuiza hakupo hata kwa madhehebu haya. Labda kuwatanabahisha tu watu kwamba jamani, tunakaa hapa msikitini kwa ajili ya darsa, kila mtu pia aiboreshe nia yake kwa kunuia itikafu. Lakini mambo yanawaitu sunnat al-itikafi, tumeona nia aliyokuwa ananuia Mtume wakati anakaa itikafu, hakuna maneno kama haya. Ni ile azimio lake ndani ya moyo wake, khalas ndio nia yake. Qala والصحيح إن شاء الله أن وقت الاعتكاف ليس لأقله حد. Na sahihi insha Allah muda wa itikaf, yani muda mchache wa itikaf hauna makadirio. Fayasihu al-itikafu miqdara min az-zaman, itikafu itakuwa ni sahihi kwa muda wowote, wa in qal, hata kama utakuwa mchache. Illa tunakuja kukutana sehemu moja, illa anna al-afdala, isipokuwa kilichokuwa bora, alla yaqilla al-itikafu an yawmin wa layla. Wamesema hii ya muda mdogo ni sahihi, lakini bora, na sisi ni watu tunatafuta bora jamani. Sisi tumeletwa duniani ili tufanye kilicho bora, sio bora tufanye tu, tufanye bora. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsan. Hii ahsan ndio bora sasa, bora zaidi, liyabluwakum ayyukum ahsan. Allah asema, hajasema liyabluwakum ayyukum hasan, ahsan, bora zaidi. Kwa hiyo panapokuwa na bora na bora zaidi, Muislamu unakwenda kwenye bora zaidi. Kunapokuwa na zuri na zuri zaidi, unakwenda kwenye, si hata kwenye dunia tu hivyo. Yaani ukipewa vitu viwili uchague kizuri na kizuri zaidi, unachagua kipi? Kizuri zaidi. Na simu sijui ninacho kile kisimu hapa. Kuna hizi simu mbili, khiari utakavyo, chagua hii au hii. Ngoja nibadilishe lugha, chagua hiki au hii. Wewe utachagua ipi? Wewe utachagua hii. Bora upate hii mbovu kuliko kupata hii nzima. Kwa hiyo hata kwenye kuitafuta akhira, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo hawa wanasema muda mdogo hauna makadirio, lakini bora zaidi itikafu yako isiwe chini ya siku moja, bi maana mchana wake na usiku wake. Li'annahu, kwa sababu lam yunqal 'ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala an ahadin min ashabihi al-i'tikafu fima duna dhalik, kwa sababu haijawahi kupokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam wala yoyote katika masahaba zake kwamba yupo aliyekaa itikafu chini ya siku moja. Tumeafikiana kwenye hii nukta nafikiri. Kwa hiyo unapoamua kukaa itikafu al-aula kwa muda mchache, iwe siku na usiku wake, yani mchana na usiku wake, kwa lugha fupi masaa 24 takriban. Qala wa afdalu awqati al-i'tikaf, na muda mzuri wa kukaa i'tikaf al-ashru al-awakhir min Ramadan, ni kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Bali baadhi ya wanazuoni kuna lugha wameitumia ni muhimu pia tukaijua. Amesema Ibn Abdul Barri alayhi rahmatullahi ta'ala, qala wal-i'tikafu, na itikafu asili yake huwa min al-ashr al-awakhir sunna, Ile kukaa itikafu 10 la mwisho mwezi wa Ramadhan ndio sunna hasa. Ina maana tofauti na hapo ni bid'a. Akasema wa fi ghairi Ramadhan jaiz, lakini nje ya Ramadhan inafaa. Nje ya Ramadhan inafaa, ndani ya Ramadhan 10 la mwisho ndiyo sunna. Sunna kwa maana ndio wakati huo Mtume alayhi salatu wasalam alikaa itikafu. Kwa hiyo unakuwa umemfuata Mtume katika ibada na wakati wa ibada husika, hapo umeisibu sunna moja kwa moja. Hapa ikatumika lugha ya wakati bora. Qala wa afdalu awqati al-i'tikafi al-ashru al-awakhir min Ramadan, na muda bora wa kukaa itikaf ni 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Anaingia saa ngapi huyu? Anaingia muda gani? Anatoka muda gani? Tutakuja kuona. Yani huyu ambaye anakaa anataka akae itikafu 10 la mwisho, itikafu yake inaanza muda gani na anatoka kumaliza itikafu muda gani? Kitafuata hicho kipengele. Hapa tunabainisha muda bora. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha sabiq, kwa hadithi ya Bi Aisha iliyotangulia, Allah muiradhi, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadana hatta tawaffahu Allah. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa itikafu 10 la mwisho mwezi wa Ramadhan, ukawa ndio taratibu wake huo mpaka Allah alipomfisha na kufariki dunia. Qala fa in i'takafa fi ghairi hadha alwaqt, ikiwa mtu atakaa itikafu nje ya muda huu 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, jaza dhalika, itafaa, lakinahu khilafu al-aula wal afdal, lakini ni kinyume na ile aula na ile bora. Kuna watu wanajiwekea utaratibu kwamba sisi kila mwaka Disemba, kwa sababu tunakuwa free, tutakuwa na itikafu. Hii pia nayo ni ya kutazama, ya kuratibu kabisa kwamba sisi kila Disemba tunakuwa na itikafu. Kama mtatafuta muda maalum ni huu 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Himizaneni, kaeni itikafu. Lakini hizi siku nyingine ibaki tu ratiba ya mtu inamruhusu hapa, ratiba yenu inawaruhusu hapa, iziwe ndio programu yenu. Itakuwa kama vile mmeihamisha sunna kutoka 10 la mwisho mkaileta kipindi hicho ambacho mmekihitari. Haina maana kuna ubaya kufanya itikafu nje ya Ramadhan, hakuna ubaya, lakini kutengeneza utaratibu kama vile ndio 10 lenu la mwisho hiyo Disemba, hii itakuwa ni tofauti na kusudio la kisheria. Qala wa man nawa al-i'tikafa al-ashr al-awakhir min Ramadhana, na atakainuia itikafu 10 la mwisho mwezi wa Ramadhan, salla al-fajra, atasali al-fajiri min sabihati al-yawm al-hadi wal-20 fi al-masjid alladhi yanwi al-i'tikafa fihi, atasali al-fajiri ya mwezi 21 kwenye msikiti ambao ananuia itikafu. Thumma yadkhulu fi i'tikafihi, kisha ataingia kwenye itikafu yake. Wayantahi, na itaisha hiyo itikafu, bighurubi shamsin, kwa kuzama kwa jua, akhiri yawmin min Ramadan, siku ya mwisho ya Ramadhan. Taban wanasema wanazuoni hapa kuna uelewa kidogo ni wa kurekebishwa. Yanavyoeleweka haya maneno ni kwamba itikafu inaanza baada ya alfajiri mwezi 21. Huu usiku wa kuamkia hiyo alfajiri, huyu mtu alikuwa wapi? Kwa mujibu wa kile kilichoandikwa, ina maana alikuwa hajaanza itikafu. Inawezekana aliswali tarawih akarudi nyumbani. Sawa sawa, kwa haya yaliyoandikwa hapa. Kwa hiyo anasema sahihi, kuna kauli mbili za wanazuoni, moja ni hii, lakini ya pili ambayo haijaandikwa hapa inawezekana ikawa ndio sahihi zaidi, kwamba itikafu inaanza mara jua linapozama usiku wa kuamkia mwezi 21, kwa sababu hapo inakuwa 10 la mwisho tayari limeshaanza, na Mtume katuelekeza tukae itikafu 10 la mwisho. Ule mchana ambao tunafunga leo Ramadhani 20, jua linapozama tayari inakuwa 21 imeingia, ndio 10 la mwisho limeanza. Kwa hiyo huo usiku itikafu yako inaanza. Kwa hiyo unaingia msikitini pale jua linapozama, au unazama na jua, yani jua likizama wewe uko msikitini, ili ule usiku ukukute ukiwa uko ndani ya msikiti. Ramadhani ya 21 kuamkia Ramadhani ya 20 kuamkia Ramadhani ya 21, Lailatul Hadi wal 20 unaitwa usiku wa Ramadhani 21 huo.
Ambao mchana wake sasa ndo tutahesabu kuwa leo ni Ramadhani 21. Na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kuwa Mtume alielekeza watu wakae itikafu 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan, na 10 la mwisho linaanza pale linapomalizika 10 la kwanza, yani ikimalizika Ramadhani ya 20, usiku unaofuata kuamkia 21 ndio usiku ambao 10 la mwisho linaanza. Na hichi kilichoelezwa hapa kipo kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam kana idha salla al-ghadata dakhala fi itikafi au fi mu'takafihi. Mtume alikuwa anaposwali alfajiri ndio anaingia sehemu yake ya itikafu. Wakasema wanazuoni, labda usiku kucha Mtume alikuwa anajishughulisha na ibada, anaposwali alfajiri anarudi kwenye hema lake ambalo anakaa itikafu ndani ya msikiti kwa ajili ya kupumzika na kuendelea na mengine. Haina maana kwamba muda wa itikafu unaanza wakati huo, bali hii inaeleza kwamba Mtume alikuwa anaingia kwenye hema lake ili apate ile faragha, kwa sababu watu wamekuja kuswali alfajiri jamaa, huenda akiendelea kubaki akaja huyu akaja yule likaja hili likaja lile, alikuwa anaingia kwenye hema lake ambalo liko ndani ya msikiti, anapata kule faragha kwa ajili ya kuendelea na ibada. Wa illa itikafu inaanza usiku wa kuamkia Ramadhani 21, wa huwa sahihi insha Allah. Ama kwenye kumalizika, qaulan wahidan, kama leo ilikuwa ndio Ramadhani 29, mwezi ukaandama, kesho tunaamkia Idi, huyu leo halali msikitini. Mwezi unapoandama tu itikafu imeisha, kwa sababu Ramadhani nayo inakuwa imeshaisha. Usijifanye mcha Mungu kwamba mimi nataka nimalize kwenye Idi ndio nitatoka. Nenda nyumbani, watoto wanataka wakuone. Mustahabatuhu, mambo ambayo yanapendeza sasa kufanywa na mtu aliye kwenye itikafu. Qala wal i'tikafu ibada, itikafu ni ibada. Yakhlu fiha al-abdu bi khaliqihi, lengo lake ni mja kuwa faragha na Mola wake, ayo mwenyewe anamwabudu Mola wake, hakuna anayemsumbua wala kumkatia ibada yake. Qala wa yaqta'u al-alaiqa amma siwa, na lengo pia ni kukata ule ukaribu na mahusiano ya kusumbuana na asiyekuwa Allah. Qala fayustahabbu lilmu'takifi, hivyo basi inapendeza kwa mtu aliye itikaf an yatafarragha lilibada, atumie muda vilivyo kwa ajili ya kufanya ibada. Mara nyingine watu wanahisi itikafu ni kule kuwepo tu msikitini, haijalishi unafanya nini. Hapana, hicho nini ndio kinachohitajika, hicho kufanya ibada ndio lengo la kwenda msikitini. Sasa mara nyingine vijana wanahamasishana itikafu itikafu, kinachoendelea msikitini ni story tu. Wengine wanaingia mpaka na njiti wanachanja ndani ya msikiti na wako itikafu. Nasallallahu salama. Kwa hiyo mchana wanalala, watu wako itikafu mchana wamelala, wanasubiri magharibi. Usiku story. Muda wanaofanya ibada ni ule muda wa qiyamul layl, kama ni masaa mawili ni huo basi. Sasa una tofauti gani na yule aliye nje? Na inawezekana aliye nje anapata faragha zaidi ya ibada kuliko wewe uliye ndani. Haina maana haramu kuzungumza, haramu kula, haramu kunywa, haramu kulala, hapana. Kila kitu kipe muda kiasi, na muda wako mwingi uutumie kwa ajili ya ibada. Bali asili Mtume alikuwa halali 10 la mwisho usiku, alikuwa halali sallallahu alayhi wa sallam, kwa mujibu wa hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anha, kana idha dakhala al-ashru ahya al-layl wa ayqadha ahla wa shadda al-mizar. Mtume alayhi salatu wassalam 10 la mwisho anahuisha usiku wake. Wanasema maana ya kuhuisha usiku ni kutokulala, tofauti na siku nyingine anachanganya kati ya usingizi na ibada. Hata 10 la mwanzo na 10 la pili anachanganya usingizi na qiyamul layl, lakini 10 la mwisho inakuwa ni ibada tu, hakuna kulala. Kwa hiyo inapendeza kwa aliye itikaf an yatafarragha lilibada, atumie faragha yake na muda wake vizuri kwa ajili ya ibada. Taban akitiatia story haina maana kwamba itikafi yake ni batil, lakini kajipunja sana huyu, atakuwa kajionea sana. Taban tunafikiana kwamba kuwepo msikitini ni kheri, la shaka, hata kama upo umelala tu ni kheri pia, kwa sababu uko kwenye kinga. Wanasema atakayekuwa msikitini yuko kwenye kinga, atakayekuwa msikitini anamtaja Allah yuko kwenye kinga mbili, ngome. Atakayekuwa msikitini anaswali yuko kwenye ngome tatu. Sababu ndani ya swala kuna dhikr, lakini pia hiyo ibada yenyewe ya sala. Man kana fi baiti min buyuti llahi fahuwa fi hisn Waman kana fi baitin min buyuti llahi yadhkuru llaha fihi fahuwa fi hisnain waman kana fi baitin min buyuti llahi yusalli fahuwa fi thalathati husun. Hizi ni athari za baadhi ya wanazuoni. Kwa hiyo madamu uko msikitini kwa ajili ya itikaf, tumia muda wako vizuri kwa ajili ya ibada. Fayukthiru min as-salati, hivyo basi akithirishe kuswali, wa dhikri, na kumtaja Allah azza wa jalla. Zile sunna ambazo zilikuwa zinakupita mtaani zihuishe huko msikitini, upate salatu duha, upate qablia, upate baadia, upate tahajjud wa hakadha. Wa dhikri, akithirishe pia kumtaja Allah azza wa jalla, ulimi wake usikauke. Wa duai, na kumuomba Allah kwa wingi. Wa qiraati alquran, lakini pia akithirishe kusoma Quran. Na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Quran. Qala wat-taubati, akithirishe kutubia kwa Allah azza wa jalla, wal istighfari, na kuleta istighfar, kumuomba Allah msamaha, wa nahwi dhalika min at-ta'ati allati tuqarribuhu ila Allah ta'ala, na mfano haya katika aina ya taa zinazomkurubisha mtu kwa Allah azza wa jalla. Nukta ya tatu, ma yubahu lilmu'takifi. Leo tunaomba tuende hadi mwisho, hata kama tutafika na nusu tumalize hapa inshallah. Mnasemaje? Tumeafikiana eh? Watakaokuja kwa ajili ya swala tutawaomba radhi mwishoni kwamba tumewachelewesha kama tutachelewa. Nukta ya tatu, ma yubahu lilmu'takifi, mambo yanayofaa kwa aliyekaa itikafu, yanayofaa, sio yaliyosuniwa, yanayofaa. Qala wa yubahu lilmu'takifi alkhuruj min almasjid lima la budda minhu, inafaa kwa aliye itikafu kutoka msikitini kwa jambo ambalo hakuna budi, lazima atoke ili litimie. Kalkhuruji lilakli washurbi, kama kutoka kwa ajili ya kula na kunywa. Idha lam yakun lahu man yuhdiruhuma, kama hakuna mtu wa kumletea chakula msikitini. Au inawezekana yupo lakini hawaruhusu kuingia na chakula msikitini. Inawezekana pia hii. Yaani umeamua tu kuja kaa itikafu, tofauti na Ramadhan, watu wanajua huu ni muda wa itikafu, mara nyingi wanaruhusu vyakula viingie msikitini. Lakini inawezekana itikafu yako ni tofauti na hapa, hawaruhusu chakula na hawaelewi, basi toka nenda ukale, kama ni hoteli au nyumbani, alafu urudi, na kilichokutoa kiwe ni chakula tu. Lakini kama yupo kukuletea karibu, basi kiletwe ule hata nje ya msikiti, alafu urudi. Lakini usiache kula na kunywa eti kwa sababu uko itikafu ndani hawaruhusu chakula, ukasema mimi nabaki hivi hivi, nikifa watajua cha kumjibu Mungu hawa, mimi niko itikafu wanazuia nsile. Nenda kale alafu utarudi. Qala wal khuruju liqada'i alhaja, na kutoka kwa ajili ya kwenda kujisaidia, kukidhi haja. Tumetumia neno kujisaidia, lakini inawezekana ikawa haja yoyote. Sasa hivi vyoo vimeshikana na misikiti kama hivi, mashallah. Lakini mara nyingine inawezekana ni msikiti, choo kiko kule kwa mtendaji, ruhusa, nenda kajisaidia alafu rudi msikitini. Qala wal wudu min alhadath, au kutawadha kama inahitaji kutoka nje atoke. Wal ightisalu min aljanaba, na kuoga kujitahirisha kutokana na janaba. Lakini ad-darura tuqaddaru biqadriha, jamani, toka ukafanya ile haja yako kwa kadri ya haja alafu rudi, usijimwage mwage kwa basi nimeruhusiwa kwenda kuoga, bafu iko kule, naenda kuoga na kusanya kijiji pale, tunapiga story. Hapana. Qala wa yubahu lahu at-tahaddathu ila an-nasi fima yufid, lakini pia ni halali kuzungumza na watu katika mambo yenye faida. Ukisalimiwa itika, ukiulizwa hali jibu, na wewe wajulie hali hata familia yako, hata kwa njia ya simu pia wapigie familia, watoto wanaendeleaje, kuna changamoto yoyote, khalas. Usizime simu kwamba wasinisumbue hao. Hata mtu akifa msiniletee taarifa, nitakutana na hizo taarifa nikitoka. Hapana. Qala wasualu an ahwalihim, pia kuulizia hali za watu. Qala amma at-tahaddathu fima la yufidu, ama mazungumzo katika mambo yasiyokuwa na faida. Wa fima la darurata fihi, na katika yale ambayo hayana udharura. Fa innahu yunafi maqsud al-i'tikaf wama shuri'a min ajlihi, hii ni kinyume na lengo la itikaf. Qala wa yubahu lahu an yazurahu ba'd ahlihi wa aqaribihi, inafaa pia yeye kutembelewa na baadhi ya jamaa zake na ndugu zake. Wa hiya tahaddatha ilayhi sa'atan min az-zaman, kupata pia muda wa kuzungumza nao kwa kadri ya haja, sio ndio amepangana, ametoka huyu anaingia huyu, ametoka huyu, itakuwa hamna itikafu. Umefunga ofisi, umekuja itikafu, wale wote wa ofisini wanahamia msikitini. Inawezekana ofisi yako iko busy, Wanaifanya pia itikafu yako iwe busy? Hapana, iwe ni kwa kadri ya haja. Qalu al-khuruju min mu'takifihi litawdi'ihim, inafaa pia kutoka sehemu ya itikafu kwa ajili ya kuaga wale waliokuja kukutembelea. Lihadithi Safiya radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya Abi Safiya anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'takifan faataitu laila, Mtume alikuwa amekaa itikafu usiku mmoja, nikaenda kumtembelea. Fahadathtuhu, tukazungumza tuliyozungumza. Thumma qumtu fanqalabtu, kisha nikasimama ili nirudi nyumbani. Faqama ma'i liyaqlibani, akasimama nami ili anisindikize. Na wanasema huyu kaja kumtembelea Mtume usiku usiku, na wakati ule hamna taa, yuko peke yake. Kwa hiyo anasema asili Mtume alikuwa anatoka amsindikize mpaka nyumbani, alafu ndo arudi, kwa sababu alihisi labda njia sio salama, na kama ingekuwa salama ingemwacha aende mwenyewe kama alivyokuja mwenyewe. Inawezekana alikuja kabla ya jua kuzama, wakati anaondoka jua limezama au mfano wake. Kwa hiyo utasindikiza kwa kadri ya haja. Mara nyingine mlangoni inatosha, jamani tutaonana, خلاص. Mtu kapaki gari pale, unataka umpeleke hadi kwenye gari ya nini? Aganeni tu hapa, aingie kwenye gari yake aende. Kama kutakuwa na haja ya kumsindikiza utamsindikiza, labda ni mtu ambaye anahitajia msaada kutembea ili afike kwenye gari, wa kumsaidia ni wewe, mpeleke alafu urudi. Qala walilmu'takifi an ya'kula wa yashraba wa yanama fi almasjid ma'a almuhafadha ala nadhafati almasjid wa siyanatihi, na inafaa kwa mtu aliye itikafu kula, kunywa, kulala msikitini pamoja na kulinda usafi wa msikiti na heshima ya msikiti. Baadhi ya wanazuoni wanasema pia kuna mtu na mtu, kuna mtu hawezi kula mbele ya watu, yani hajazoea kabisa, anaweza akafa njaa. Wanasema mtu wa sampuli hii tusimuue njaa, anaruhusiwa kutoka, hata kama inaruhusiwa kuingiza chakula msikitini, anaruhusiwa kutoka akale sehemu ya karibu ambayo atakuwa labda chumbani, nyumbani au wapi, alafu anarudi. Lakini sisi wa kawaida unakula popote, hakuna haja ya kutoka. Kama inaruhusiwa kiingie msikitini, kiingie ule, khalas. Kwa hiyo anasema kama yamkini chakula kuja msikitini na uwezekano upo, kukifuata nje ni makosa. Labda kwa mtu ambaye kwa namna yake jinsi alivyoumbwa hawezi kula akiwa anatazamwa na watu 10 na kuendelea. Wapo watu wa sampuli hiyo, anaogopa macho ya watu, hajazoea. Huyu ili asiumizwe na njaa anaruhusiwa kutoka. Almasala arabia, kipengele cha 4 na cha mwisho hiki. Mubtilatu al-i'tikaf, mambo yanayotengua i'tikaf. Qala yabtulu al-i'tikafu bima yali, i'tikafu inabatilika kwa mambo yafuatayo. La kwanza, al-khuruju min al-masjid li ghairi hajatin amdan, kutoka msikitini bila haja yoyote, tena kwa maksudi. Taban tunapozungumza msikiti tunazungumza msikiti na viambata vyake na maeneo yaliyoshikana na msikiti yenye hukumu ya msikiti. Mfano huu msikiti hapa nje hapa, hukumu yake ni kama huu msikiti hapa, pamoja na kuwa tunaingia na viatu, lakini hili eneo linachukua hukumu ya msikiti. Hii compound hii yote inachukua hukumu ya msikiti. Kwa hiyo ukitoka pale hujatoka nje. Kama inawezekana unafua, utatoka uanike, au unapunga punga tu upate kidogo hewa ya nje, jaiz. Na unakuta misikiti mingi mikubwa, kuna msikiti alafu kuna kiwanja cha msikiti. Kile kiwanja cha msikiti ambacho mara nyingi kinazungushiwa, kunakuwa na yani ukuta, fence au mfano wake, wanasema hilo eneo pia linachukua hukumu ya msikiti husika. Au inawezekana kuna nyumba hapa ya imamu au nini au store nini, ukiingia hayo maeneo wanasema pia unazingatiwa huko msikitini. Lakini imamu asikae itikafu ndani ya nyumba yake, aje msikitini. Tunazungumzia yale majengo yaliyo kwenye sehemu ya msikiti ambayo yamehusishwa na msikiti. Kwa hiyo kutoka msikitini bila haja kwa maksudi inabatilisha itikafu, wa in qalla waqtu al-khuruj, hata kama utatoka muda mfupi. Lihadithi Aisha radhiallahu anha, kwa hadithi ya Bi Aisha Allah muiradhi, anasema wakana la yadkhulu albayta illa lihajatin idha kana mu'takifa, na mtume alikuwa haji nyumbani isipokuwa kwa haja anapokuwa na itikafu, anapokuwa kwenye itikafu, yani alikuwa haendi nyumbani kwake isipokuwa panapokuwa na jambo ambalo lazima aende nyumbani.
Na Mtume alayhi salatu wasallam mara nyingine amekaa itikafu, nyumba yake na msikiti vimeshikana ukuta mmoja tu. Anasimama huku anaweka kichwa kwenye dirisha, Bi Aisha anamchana nywele, yuko itikafu. Kwa hiyo kama unahitaji labda ujirani kama huo, nyumba, msikiti, unaingiza mkono kwenye dirisha kama pale labda ndio nyumbani kwako. Inawezekana unaagiza tulete chai, inapenyezwa pale, unakunywa, unarudisha vyombo. Laisa fihi mushkila. Na inawezekana wewe mwinyi ushazoea kukatwa kucha, utapenyeza mkono mke akate kucha, utapenyeza mguu akate kucha, alafu unaendelea na itikafu. Lakini kutoka kuingia nyumbani bila haja, Mtume hakuwa anafanya hivyo. Qala wa lianna al-khuruja yufawitu al-muktha fi al-mu'takafi wa huwa rukn al-i'tikaf, na kwa sababu kutoka pia kunapoteza kule kukaa sehemu ya itikafu msikitini, ili hali kukaa ni nguzo ya itikafu. Jambo la pili linalobatilisha itikafu ni aljimaa, kufanya tendo la ndoa, walau kana dhalika laylan, hata kama ni usiku kwa Ramadhani, Hata kama ni usiku ni halali, lakini haifai uko itikafu. Au kana aljimaa kharij almasjid, au hata kama nje ya msikiti. Taban sehemu ya msikitini sio ya vitu hivyo. Tujalie umekutana na ahli yako huko mlikokutana, itikafu yako imeishia hapo, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Umeacha ladha za dunia ikiwa ni pamoja na starehe na mke, kwa hiyo liepuke hilo. Qala wa fi hukmihi al-inzalu bi shahwa biduni jimaa kalistimna wa mubasharati zawja fi ghairi al-farji. Na katika vile ambavyo vinachukua hukumu ya tendo la ndoa ni mtu kujichezea mpaka akatokwa na manii, au kukutana na hali yake bila ya tendo la ndoa mpaka akatokwa na manii, huyu pia anaibatilisha itikafu yake. Jambo la tatu katika yale yanayobatilisha ni dhahabu al-aqli, mtu kurukwa na akili. Ameingia na akili yake timamu zikafyatuka akawa mwenda wazimu, khalas. Qala fayafsudu al-i'tikaf biljununi was-sukri, i'tikafu inabatilika kwa mwenda wazimu au ulevi. Mtu akilewa khalas, li khuruji al-majnuni was-sakran an kaunihima min ahli al-ibada, kwa sababu mwenda wazimu na mlevi wanatoka, hawana sifa za kufanya ibada. Na mlevi pia hatakiwi kuingia msikitini. La taqrabu salata antum sukara. Jambo la nne katika vile vinavyotangua ni alhaidh wan nifas, li adami jawazi mukthi alhaidh wan nufasai fi almasjid, mwanamke aliye kwenye haidh au nifas kwa kule kutokufaa kukaa msikitini. Almuhimu huyu tumeeleza anatakiwa arudi nyumbani akishatahirika, kama muda bado upo atakuja aendelee na itikafu yake. Na huyu itikafu haibatiliki, inakoma tu hapo. Jambo la tano, arridda ni kurtadi, ili munafatiha alibada, kwa sababu ni jambo ambalo linapingana na ibada. Wa liqaulihi ta'ala la in ashrakta la yahbatanna amaluka, na kwa maneno ya Allah azza wa jalla alipomwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ukifanya shirki ni pamoja na kurtadi, matendo yako yatabatilika. Haya ni mambo matano yanayobatilisha al-i'tikaf. Mukhtasari wa kile ambacho tumekisoma leo. Leo tumesoma mlango wa tano sehemu ya funga ambapo ni al-i'tikaf. Tukataja nukta kadhaa. Nukta ya kwanza ni maana ya itikafu. Tukaona itikafu ni Muislamu mwenye tamyiz kukaa msikitini kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla, na hukumu yake ni sunna, si wajib. Itakuwa wajib kwa yule ambaye amejiwajibishia kwa kuweka nadhiri au mfano wake. Masharti ya itikafu, anayekaa itikafu awe Muislamu mumayyiz mwenye akili. Sharti la pili nia. Sharti la tatu itikafu iwe msikitini. Sharti la nne uwe ni msikiti ambao unaswaliwa jamaa na inapendeza pia ukiwa unaswaliwa Ijumaa. Sharti la tano awe tahara kutokana na hadathi kubwa, janaba, haidh au nifas. Vile vile tukazungumzia muda wa itikafu, tukaona wanazuoni wamekhtalifiana kwenye muda mchache zaidi. Wapo waliosema hauna makadirio, lakini bora ni itikafu kwa muda mchache, isiwe chini ya siku moja, bi maana usiku na mchana wake. Na muda bora kukaa itikafu ni 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mambo yanayopendeza ni kujishughulisha zaidi na ibada za aina mbalimbali, na katika mambo yanayofaa ni kutoka kwa ajili ya kula na kunywa, kama itakuwa hakuna namna isipokuwa kwa kutoka kukidhi haja mbalimbali, kutawadha, kukoga na mfano wake, kama ambavyo inaruhusiwa kwa aliye itikafu kuzungumza na watu yale ambayo yana faida Pasi na kupitiliza kwenye hilo likamtoa katika malengo ya i'tikaf. Mwisho tukamalizia na haya mambo matano ambayo yanabatilisha i'tikaf: kutoka msikitini bila haja na kwa makusudi, tendo la ndoa au yale yanayochukua hukumu ya tendo la ndoa, kurukwa na akili, haidh na nifas au kurtadi. Hapa tunakuwa tumemaliza sehemu ya 4 ya kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR, ambapo ni kitabu siyam. Kuanzia majlisi ijayo insha Allah taala tutaianza sehemu ya 5, ni masala mazima yanayohusiana na ibada ya al-hajj. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.